China imekataa mazungumzo ya kupunguza silaha za nyuklia na Marekani na Urusi. Beijing imesema Washington inabeba jukumu la msingi la kupokonya silaha, kwani ina moja ya ghala kubwa zaidi ulimwenguni na hivyo haipo tayari kukutana na nchi hiyo ya Marekani pamoja na Urusi kuangalia namna ya kupunguza silaha hizo. Siku ya Jumatano, China imesema kwamba haitashiriki katika mazungumzo ya kutokomeza silaha za nyuklia na Marekani na Urusi, ikiliita wazo hilo kuwa lisilo na maana na lisilo la kweli kwa kuwa linashikilia idadi ndogo ya silaha za nyuklia kwa ulinzi wa taifa. Alipoulizwa kutoa maoni yake kuhusu pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kwa Beijing kujiunga na mpango huo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje Guo Jiakun alijibu kwamba China na Marekani haziko katika kiwango sawa cha uwezo wa nyuklia. Nchi iliyo kwenye safu kubwa zaidi ya silaha za nyuklia inapaswa kutimiza kwa dhati jukumu lake maalum na la msingi la upokonyaji silaha za nyuklia, alisema akimaanisha Marekani. Guo alisisitiza kuwa Beijing inafuata serikali ya kutotumia kwanza na kuweka akiba yake katika kiwango cha chini kinachohitajika kwa usalama wa taifa. China haishiriki kamwe katika mashindano ya silaha na mtu yeyote, alisema, akiita si jambo la busara au la kweli kuiuliza China kujiunga. Siku ya Jumatatu, Donald Trump alifichua kuwa alijadiliana kuhusu upunguzaji wa silaha za nyuklia na rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mkutano wao huko Alaska, akisema, tunazungumza kuhusu kuzuia nyuklia, tutaingiza China katika hilo. Tuna wengi zaidi, Urusi ndio ya pili na China ina nafasi ya tatu, lakini China iko nyuma sana, lakini watatukamata katika miaka 5, alisema rais huyo wa Marekani. Moscow haijatoa maoni yoyote kuhusu matamshi ya Trump. Kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm SIPRI, Urusi ina vichwa vipatavyo 2591 katika hifadhi na 1718 vimetumwa, huku Marekani ikiwa na 1930 na 1770 mtawalia. Safu ya kijeshi ya Uchina inakadiriwa kuwa na vichwa vya vita 576 na 24 pekee vilitumwa. Uingereza na Ufaransa zinadumisha vichwa 120 hadi 280 vilivyotumika. Hata hivyo, kauli ya Donald Trump ya kwamba ni Marekani inayoongoza kwa vichwa vya nyuklia bado imekuwa na kizungumkuti, na ni wakati ambapo Urusi imesema kwamba yenyewe ndio ambayo ina vichwa vingi vya nyuklia, na licha ya kwamba idadi inayofahamika ni ile iliyotajwa na SIPRI, lakini inadaiwa kwamba Urusi ina vichwa vingi vya nyuklia kama ambavyo imeelezwa na baadhi ya maafisa nchini humo. Makubaliano ya mwisho udhibiti wa silaha kati ya Washington na Moscow, kile kinachoitwa mkataba wa New START, uliweka ukomo wa kusambaza vichwa vya kimkakati vya nyuklia kati ya 1550, kiwango cha chini kabisa katika miaka kadhaa. Hata hivyo, ilisainiwa mnamo mwaka 2010 na kukamilika mwaka 2021, iliongezwa kwa miaka 5 hadi mwaka 2026. Urusi ilisitisha rasmi ushiriki wake katika mkataba huo mnamo mwaka 2023 kuhusu msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, lakini ikasema itaendelea kutii mipaka iliyowekwa katika mkataba huo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.